Habari zenu wapendwa, mimi naitwa Andy Karas, ni mkurugenzi mkazi wa USAID hapa Tanzania, na kweli nashukuru za dhati kwa kuwa pamoja na kwa fursa ya kuzindua mradi wetu wa usimamizi endelevu wa mali asili pamoja nanyi. Kwa kweli ningependa kabisa tuwe pamoja ana kwa ana, lakini kulingana na hali ilivyo na kiafya hasa, basi nipo hapa kwa studio kwa ubalozi wa Marekani, lakini tupo pamoja kiroho. Na kweli nakumbuka ziara yangu ya kwanza na ya mwisho kufika kule Rukwa mwaka juzi, nilikuwa kule, nilikaribishwa vizuri na viongozi na wananchi. Nakumbuka tulikuwa na mazungumzo na hata viongozi wa Wafipa na nikajifunza mengi kuhusu utamaduni wa Rukwa. Pia nakumbuka sana mzee Mzindakaya akinikaribisha hapo hadi nyumbani kwake. Kwa kweli niliguswa sana, na siku nyingine najua tutakuwa pamoja. Leo tupo pamoja kwa kuzindua mradi wa usimamizi endelevu wa mali asili pamoja na timu ya wanasheria watetezi wa mazingira wa vitendo wenzetu wa LEAT na washiriki wetu wote. Serikali ya Marekani kupitia kwa USAID, kwa kweli tunajivunia kushirikiana na serikali na watu wa Tanzania kushughulikia mambo yanayohatarisha vitisho vikuu vya bioanuwai na mali asili. Tunavyojua sisi wa USAID ni shirika la maendeleo, tunawekeza kwenye sekta mbalimbali. Hata tayari kule Rukwa mnavyojua tunawekeza kwenye upande wa lishe. Basi leo tunaongeza kuwekeza upande wa mali asili. Kupitia kazi yetu, USAID inahakikisha vizazi vya sasa na vijavyo vinanufaika kutoka kwa mali asili na kulinda urithi wa mazingira wa sayari hii. Usimamizi mzuri wa mali asili huunda msingi ukuaji wa uchumi, ustawi na kujitegemea. Ushirikiano wa serikali ya Marekani na Tanzania kwenye masuala ya bioanuwai na usimamizi wa mali asili ni wa miongo mingi. Kwa miaka mingi USAID imewekeza mamilioni ya dola za Kimarekani kushirikiana na serikali na watu wa Tanzania kwenye maendeleo na miradi mbalimbali, hasa kama kuboresha uwezo wa mamlaka ya serikali za mitaa na jamii kusimamia mali asili kupitia huu mradi. Kwa mfano, miradi yetu imefadhili marekebisho ya sera, kanuni na mipango muhimu ya wanyamapori. Tumerejesha shoroba za wanyamapori, tumesaidia katika maendeleo na utekelezaji wa mipango ya matumizi ya ardhi, marekebisho ya mwongozo wa mafunzo katika vyuo vya wanyama wa porini pamoja na utalii, na mafunzo ya skauti na askari wa wanyama pori vile vile. Kwa pamoja na serikali na watu wa Tanzania, ufadhili wetu umechangia kwenye afua mbalimbali. Mifano: kwanza, ujenzi wa kwanza wa njia mbadala ya wanyama pori nchini Tanzania inayosaidia kuvuka kwa usalama tembo na wanyama wengine walio pembezoni mwa barabara wa Ifakara Kidatu katika ya hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa na hifadhi ya taifa ya Nyerere. Pili, kurejeshwa kwa ushoroba kati ya hifadhi ya Gombe na Burundi wenye manufaa kwa sokwe. Pia kuboresha ulinzi wa kisheria wa hifadhi za ardhi za vijiji 21 katika milima ya Tao la Mashariki na misitu ya Pwani. Halafu mwisho vilevile kwa kuongeza, wanawake na vijana wengi wananufaika na benki za hifadhi za jamii katika maeneo ambayo wadau wetu wanafanya kazi. Leo tunajivunia kuendelea na ushirika wetu na watu wa Tanzania kwa kuzindua moja ya miradi wetu mpya tunaoita usimamizi endelevu wa mali asili. USAID inajivunia kufanya kazi zetu tena na timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo, yani LEAT. Wenzetu tunawapenda, tumefanya kazi hata awali pamoja nao na kweli tunawaheshimu sana na ushirikiano wetu pamoja. Tunafurahi kushirikiana na shirika hili tena bora lisilo la serikali linalosimamiwa na Watanzania, na tunatarajia kuwa na ushirikiano mkubwa na upana hata zaidi na wao. Katikati ya janga hili la ulimwengu, afya ya wafanyakazi wenu, washirika na walengwa lazima lipewe kipaumbele. USAID ipo hapo kuchangia wakati wa changamoto hasa. Tunavyosema, rafiki mzuri ni rafiki ambaye yuko hapo wakati changamoto ama matatizo yanatokea. Basi tupo pamoja nanyi. Tamanio langu la dhati lilikuwa kuhudhuria sherehe hii ana kwa ana, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu sijaweza kuwa nanyi leo. Tunatarajia kukutana nanyi mkoani Rukwa siku zijazo. Niseme machache wandugu kuhusu utekelezaji wa usimamizi endelevu wa maliasili. Mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili ni mradi wa miaka 5 wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 2. Mradi utaendeleza ushirikiano baina ya serikali ya Marekani na serikali na watu wa Tanzania kupitia uhifadhi wa wanyama pori na misitu na utunzaji wa vyanzo vya maji katika mfumo wa ekolojia wa Liamba lya Mfipa. Kama zote tujuavyo, utajiri wa bioanuwai ya Tanzania unakabiliwa na vitisho vingi vinavyoongezeka. Hii ni pamoja na uvunjaji haramu wa miti na kuingilia maeneo nyeti ya kibiolojia na kuzorotesha vyanzo vya maji vinavyohudumia jamii. Vitisho vinajumuisha uwezo duni wa serikali za mitaa na jamii katika kusimamia vyema utunzaji wa maliasili na kusababisha matokeo duni ya uhifadhi. Matokeo ya hasira hii mara nyingine huzipata jamii ambazo ziko hatarini, hasa wanawake wanaotegemea maliasili hizi kwa ajili ya maisha yao na mahitaji yanawezesha kuishi. Walio hatarini hawawezi kumudu mbadala wa maliasili na kudumu zilizopo. Kama suluhisho la vikwazo hivi, usimamizi endelevu wa maliasili utasaidia kwa kuboresha upangaji wa matumizi bora ya ardhi, kuimarisha uwezo wa mamlaka za serikali za mtaa na kuongeza uelewa wa jamii juu ya utunzaji wa mazingira na usimamizi wa maliasili. Kwa miaka ijayo, USAID itaendelea kujitolea kwenye ushirikiano ambao utawezesha uwezo wa Tanzania kufaidisha vizazi vijavyo. Tutafanya kazi na serikali za mitaa, sekta binafsi na asasi za kiraia kuongeza mazingira ya kuwezesha utawala na uwajibikaji wa raia na uwezo wa kitaasisi. Kwa sehemu ya mradi huu pia tutahimiza vijana na watu wa rika zote kujiunga na vikundi vya benki vya uhifadhi wa jamii na kamati za mazingira za vijiji na kushiriki kikamilifu katika mikusanyiko ya vijiji kuendeleza miradi ya matumizi bora ya ardhi. Wapendwa, na kwa kuhitimisha, rasilimali za Tanzania ndio msingi wa maendeleo ya nchi. Kama robo tatu ya idadi ya watu inategemea moja kwa moja ardhi kwa ajili ya kuishi, Na muhimu sana kusimama pamoja na Tanzania katika kutunza mali asili hizi na kuimarisha ustahimilivu wa jamii za Watanzania. Sisi wa USAID tunaamini moja kwa moja kwamba tukishirikiana pamoja na LEAT na wananchi wa Rukwa tutaendelea kufikia lengo hili. Kwa hivyo, kwa kumalizia, nirudie kwa kutoa shukurani zangu za dhati kwa niaba ya wenzenu wa USAID. Kwa kweli tunafarijika sana kuendelea kuwekeza kule mkoani Rukwa, kushirikiana kupitia kwenye huu mradi ambao kwa kweli unagusa maendeleo kimsingi, maendeleo ya kuhifadhi mali asili, tukijua kila kitu kinategemea mali asili, ikiwa ni misitu, ikiwa na vyanzo vya maji. Haya yote ni ya muhimu, tuwe na maendeleo ya kudumu, tuwe na maendeleo endelevu na ya kugusa kila mtu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.